Au sio? Najua haikuwa kazi rahisi, lakini maneno kitu simple. I got love for my people. Kama unajisikia kuja kuperform, unaweza kusimama popote ulipo. Wote. Tena. Wote. Mikono itatokea. Mikono itatokea. Wengine tuko mama. Watu pesa. Monique wanakuja. Monique wanakuja, tu wanakuja tu. Na sisi tunadunda. Na sisi tunadunda tu, tunadunda tu. Hey! Nikipiga bila mziki nakumbuka kwanza nyumbani yo.
Sina jambo. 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 Sina jambo.
Nimekuwa tasi
Sina
bila kushare na dina na watu wote wanaongea taa nchi na ngumi mtu tatu kwa 10 taa ubavuni mchezo rap kama kuni wanasema gani we watu wangapi
Ya, sasa msanii wetu naomba uje tumpe mkono mgeni rasmi tafadhali. Naomba uje mpe mkono mgeni rasmi. Tumpigie makofi mengi sana sana.
Bana, kama ni moja ya mtu ambaye ulikuwa unafahamu kwamba Bill Nass anasoma, lakini pia ulikuwa ufahamu kwamba alikuwa anasoma kozi gani na ni lini anamaliza kozi yake au anamaliza chuo, kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wamepata elimu yao ya juu kabisa kutoka kwenye vyuo, kutoka katika chuo hichi hapa cha CBE. Leo Novemba 11 ndio siku ambayo Bill Nass mkali kutoka Bongo Flava anamaliza elimu yake. Tufahamu kutoka kwake alikuwa anasomea nini na ni muda gani ametumia kutoka hapa na mambo mengine mengi. Bill, mambo vipi?
Bomba inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje kwanza leo?
Mimi najisikia faraja sana, naweza kuidedicate hii siku kwa familia yangu na watu wa karibu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu marafiki na watu wangu wa karibu ndio wamesupport hili swala mpaka limewezekana.
Okay, hebu unaweza kutukumbusha ulikuwa unasomea nini?
Mimi nilikuwa nasomea bachelor degree in procurement and supplies management, ambao kwa Kiswahili ni shahada ya ununuzi na ugavi.
Okay, kwa tutegemee ukitoka hapo utaenda kufanya kazi gani?
Naweza kufanya kazi nyingi, naweza kuwa procurement officer na kazi nyingine ambazo zinahusiana na warehouse na vitu vingine ambavyo nimesomea kwenye supplies na procurement. Kwa hiyo
Wewe ni moja ya wasanii ambao wamechukua elimu, yani wamesoma hadi elimu kama hivi, yani kufika hadi kuchukua degree. Umeona wapo kama Jux, yupo kama mtu mwingine Nikki wa Pili na wengineo. Je, unahisi kuna changamoto gani kwa sababu wewe ni star by the way, wakati uko shuleni ulikuwa unazipata kutokana na umaarufu wako alafu unasoma?
Changamoto ni nyingi. Unajua ukishakuwa na jina, kuna mwingine anaweza kukufavor kwa sababu ya jina lako. Kuna mwingine anaweza kukukandamiza ili aonekane, kwani Bill Nass nani? Umeona katika hivyo vitu vyote. Lakini pia kuna nyingine unaweza, kuna nafasi ambazo unastahili unaweza usipewe kutokana ukipata hiyo nafasi unaonekana amepata kwa sababu ni Bill Nass, labda kuna upendeleo ama kuna nini. Kwa hiyo kuna restrictions za namna hiyo. Lakini pia kuna vitu vingine unaweza ukafanya kama mwanadamu wa kawaida, lakini watu wengine ambao kwa sababu unaishi kwenye jamii ya watu, unajua elimu na vitu vingi, tunasoma pamoja na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wengine unaweza ukafanya mtu akaona anajichukulia star. Kwa hiyo macho yote yako kwako wewe, kuanzia kwenye matokeo, kwenye chumba cha mtihani, unavyokuwa unafanya mtihani, kila mtu anakuangalia wewe unafanya nini kwenye chumba cha mtihani. Matokeo yakitoka mtu ataangalia jina lako. Umeona? Ikitokea group discussion ama presentation, yani macho yanakuwa kwako. Ni kuwa kwenye spotlight, yani ile tu. Hiyo kwanza ni changamoto ya kwanza.
Lakini pia ya pili, elimu inagharimu sana muda. Inahitaji muda mwingi kwa sababu sio tu ule muda ambao unakaa darasani wa masomo, lakini kuna muda mwingine wa kudig, wa kuzama kusoma kwenye vitabu tofauti, kwenda library na nini, sababu kuna lectures zingine inabidi wewe mwenyewe binafsi ujiongeze. Darasani wanatoa asilimia kadhaa, asilimia zingine inabidi utafute wewe mwenyewe.
Yeah. Umejipanga vipi mtaani? Utaenda kuitumikia elimu yako au utafanya mziki?
Elimu mara zote unajua, yani ukishakuwa na degree kuna kitu kinabadilika, kwa sababu ile miaka mitatu ambayo umekaa darasani haiwezi kuwa hivi hivi. Kuna vitu vingi unajifunza, unabadilika. Kwa hiyo mimi sio yule miaka mitatu nyuma. Hakuna namna ambavyo elimu yangu isitumike. Hata kwenye maisha yangu ya kawaida naweza kuapply academic yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naweza kuitumia elimu yangu. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unaweza ukasema labda naweza kufanya kazi gani au nini, lakini vitu vingi ambavyo navifanya vinatokana na hii elimu ambayo nimeipata. Hata maisha yangu ya kawaida yamebadilika baada ya kuwa na degree na nini. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo naweza kuifanyia kazi kwenye mziki wangu na kwenye maisha yangu binafsi. Umeona? Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Unaweza kusikia hata siku nimeajiriwa kama procurement officer, usishtuke, sababu ni kitu ambacho nimekisomea na naweza kufanyia kazi.
Katika miaka mitatu, mwaka gani ulikuwa mgumu, yani ulifanya vibaya sana darasani?
Mwaka wa pili.
Kwa nini? Na ilikuwaje yani?
Mwaka wa pili ulikuwa mgumu kwa sababu kwanza nilikuwa na masomo mengi. Kwa sababu nilikuwa na masomo 14. Yaani 7 semester ya kwanza na 7 semester ya pili. Lakini katika hayo masomo 7, ni masomo kila semester na masomo matano yote yanahusiana na hesabu kasoro mawili. As in, kuna hesabu kama hesabu, alafu kuna masomo ambayo yana hesabu ndani yake kama economics na nini, ambayo sio hesabu ya moja kwa moja kama ilivyo business mathematics ama nini. Kuna masomo hayo ya financial management, cost account na nini, hesabu za tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo masomo kama hayo yanahitaji practical kila siku, sababu hesabu ni kanuni, umeona. Kwa hiyo tofauti na masomo ya maelezo. Maelezo mimi naweza kusoma hata kama niko kwenye tour, naweza nikakaa, kuna muda usiku tu nikajisomea na nini. Kwa hiyo ilikuwa inanihitaji muda mwingi wa kufanya mazoezi na wenzangu, kufanya majaribio na nini. Lakini kwa bahati mbaya nilikutana na mwaka huo nilikuwa na tour nyingi sana, ndio mwaka ambao nilikuwa nimetoa Chafu Pozi ambao ulikuwa ni mwaka jana.
Sasa kinachofuata, naomba nimkaribishe kwa heshima kubwa mkuu wa idara ya ununuzi na ugavi.
Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku shahada ya ununuzi na ugavi, yaani Bachelor Degree in Procurement and Supply Management, wahitimu ambao idadi yao imetajwa.